Yes, bwana, mambo vipi mdau na mfuatiliaji wa channel pendwa kabisa ya Simba Update Zone. Kitu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ni rahisi sana. Kitu cha kufanya, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani pale tutakapokuwa tunaziweka katika channel pendwa kabisa ya Simba Update TV. Sasa bwana, naweza nikasema ni taarifa nzuri sana kwa mashabiki wote wa Simba Sports Club. Tunafahamu msimu huu uliopita kiukweli Simba Sports Club haijafanya vizuri kama tulivyokuwa tunategemea misimu iliyoweza kupita hapo nyuma. Simba Sports Club ni moja ya klabu ambayo kiukweli ina weledi mkubwa sana sana, lakini msimu uliopita bwana wameweza kushuka sana, wameshuka sana sana, na tunafahamu wameweza kumaliza nafasi ya tatu katika ligi ya NBC. Sasa bwana, kitu cha kufurahisha wewe shabiki wa Simba Updates Zone ni kwamba moja ya mchezaji ambaye aliwahi kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans akaelekea pale Misri katika klabu ya Pyramids. I hope utafahamu ninamzungumzia nani hapa. Ninamzungumzia Fiston Kalala Mayele zao kutokea pale nchini Kongo, ambaye aliwahi kutumikia klabu ya AS Vita akaja klabu ya Dar es Salaam Young Africans na kwa sasa yupo pale nchini Misri katika klabu ya Pyramids. Taarifa nzuri ni kwamba Fiston Kalala Mayele tayari wameshafanya mazungumzo na klabu ya Simba Sports Club na wameweza kufikia mahala pazuri sana. Mimi naweza nikasema kiukweli hili ni jambo la heri na ni jambo zuri sana kwa wewe shabiki wa klabu ya Simba Sports Club. Tunafahamu Fiston Kalala Mayele ni mmoja ya mchezaji ambaye ana weledi mkubwa sana sana mitaa ya Jangwani. Hawezi kuja kulisahau hili jina la Fiston Kalala Mayele kwa kuwa ameyafanya makubwa sana sana akiwepo katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans na sasa anakuja kwa wana Msimbazi Simba Sports Club. Unaweza ukaona jambo hili kiukweli itakuwa ni zuri sana kwa kuwa Fiston Kalala Mayele ni moja ya mchezaji ambaye kiukweli katika swala zima la soka yupo vizuri sana sana. Sasa bwana na kiukweli Mo mwenyewe ameweza kuweka wazi kabisa ya kuwa usajili huu lazima ashushe vyuma yeye mwenyewe atasimamia, ukiachana na janja janja ambazo zimekuwa zikiendelea katika klabu ya Simba Sports Club katika swala zima la usajili. Sasa bosi mwenyewe Mo ameweza kuweka wazi kabisa ya kuwa atasimamia shughuli yeye mwenyewe. Bwana, amenikumbushe tu usiache kubonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe. Kwa kufanya hivyo taarifa zetu zote zitakupata popote pale kiganjani kwako bila kuanza kuzitafuta mahala popote pale. Asante sana. Hii ni Simba Update Zone.